Mungu atakavyotusaidia. Wapendwa wasikilizaji, nawakaribisha katika jina la Yesu kwenye mafundisho yetu ya Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu najua ya kwamba amekushikilia tangu Jumapili hadi kufika tena Jumapili ya siku ya leo. Nafurahia Bwana kwa sababu najua amezidi kukupa matumaini mapya katika imani ya kumtumainia Bwana na katika hali ya kulegea kwake Yesu umezidi kujiandaa ili kurudi kwake Bwana kukukute kama umeandalika. Kwangu mimi hapa na nataka nikukaribishe kwa mafundisho ya siku ya leo, na neno nataka tujifunze ni neno la kutii Bwana. Mara kwa mara tumekuwa tukianguka na kuteleza kwa mambo mengi kwa sababu ya kutotii lile neno ambalo tunalisikiliza katika Bwana. Na leo Mkristo mwenzangu, mahali uko, nataka usikilize ujumbe wa utii na jinsi unafaa kumtii Mungu ili uweze kufanikiwa katika maisha yako na kufanikiwa kwa kila kazi nzuri unazozifanya. Kumbuka Biblia inasema na kwamba tukiamini Mungu tutakula mema yote ya Mungu, tukimtii tutakula mema yote ya dunia. Mpendwa, ni kwa nini mema hatuyapati? Ni kwa sababu ya kughairi kwetu. Kumbuka juzi nikufundisha habari ya nabii Isaia, ya nabii Elisha, vile alivyosikia wito katika kitabu cha First King, na akasikia wito wa Mungu, akakubali kuacha mambo yake yote, akaenda kutumikia Eliya ili aweze kubarikiwa. Biblia inasema kwamba Elisha alikuwa mtu anachunga ng'ombe zake, na alipokutwa na Elisha na Eliya alikubali kuachana na hayo mambo, akamfuata Eliya akamtumikia. Hiyo ndio kuitwa kutii wito. Na hivi sasa nataka tuone kwamba habari ya kusikia na kutii Mungu, jinsi baraka zinavyokuja katika kutii Bwana, na utaona mambo mengi kupitia hapo kwa utiifu, na utaona ni yapi tunafaa kuyafanya ili tufurahishe Mungu, ndiposa tupate baraka zetu za siku ya leo. Barikiwa sana, karibu sana, uwe pamoja nami. Kwa majina ni Apostle Johana ama Apostle John ukipenda, niko nchini Nakuru mjini Kenya. Barikiwa sana na ukaribu katika neno la Bwana. Siku ya leo habari ya kutii, nataka tujifunze kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nitakusomea mpendwa, na licha na hapo tutarudi twende mstari wa 22 na mstari wa 23. Hayo tutayapata pote pamoja. Kwa hivyo kaa chonjo na ujiandae, kama una Biblia yako, kama una karatasi yako, na kuomba uyaandike ili ujisomee baadaye. Kumbuka hata nikikufundisha unastahili na wewe kujisomea Biblia yako ili ukazidi kuelewa yale mambo inavyosema. Nikiongea hayo na nitarudi niguze kitabu cha Marko, na nitakapoguza kitabu cha Marko najua kwamba kitakubariki. Nitaguza Marko kama 12 na mstari wa 33. Mambo yote tutajifunza siku ya leo. Karibu sana kwa neno la siku ya leo. Biblia inasema hivi, naenda kukusomea. Wakati huo huo Samueli akamwambia Saulo, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa lisikize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapiga Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usimwachilie, bali waue wanaume na wanawake, watoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Nitafika hapo msikilizaji, na Mungu alibariki neno lake. Biblia inazungumza habari ya huyu mtu anaitwa Sauli, vile alivyoambiwa na Bwana ya kwamba akatumwa na Samueli. Samueli akamwambia, Bwana amekuambia uende ukaangamize Agagi, kwa sababu nimeyakumbuka au niliatia moyoni mwangu matendo waliotenda wana wa Israeli.
Mkristo mpendwa, acha nikwambie siku ya leo unaonisikiliza, Mungu ameweka kumbukumbu lake katika kukulipishia kizazi kwa wote waliokutesa. Wawe ni devil worshiper, wawe ni watu walitumia majini kukutuma kwako ili ikuteze. Mungu yote ameatia moyoni mwake, na anataka wewe utende kama vile anavyokuagiza ili akulipishie kizazi. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme alipotumwa aliambiwa, nimeyakumbuka na niliatia moyoni mwangu vile walivyopiga watu wangu wa Israeli, vile walivyowapiga nilitia moyoni mwangu, na hivyo sasa hivi nataka wewe uende ukanifanyie kazi kama Mungu wako, uende unimalizie watoto wa mama, wazee, ng'ombe na kondoo na hata ngamia, zote uangamize, hata mtoto anayenyonya. Sikiliza nikwambie msikilizaji, Mungu anaonekana na hasira kuu sana kwa sababu ya wale watu waliwahi kukutesa maishani mwako. Kuna watu waliweka vikwazo usiendelee, kuna watu waliweka vikwazo usipanuke, kuna watu waliweka vizuizi vya kila aina ili maisha yako isisonge mbele, lakini Mungu anasema ninayakumbuka hayo, nimeatia moyoni mwangu. Haleluya! Kumbe wakati walipotia zile vikwazo, kumbe wakati walikuwa na kutesa, kumbe wakati walikuwa na kuharibu, Mungu alikuwa anawaona na akaweka moyoni mwake kwamba kuna siku atalipisha kisasi juu ya adui zako, lakini inagharimu wewe uwe mwenye kukaa vyema katika Mungu ili akulipishie vizazi hivi vyote. Amen. Watu wengi wamekosa kujua la kwamba kutii Bwana ndio Mungu peke yake anayotaka. Mungu anaambiwa, huyu mfalme anaambiwa enda utende haya, lakini aliponenda kutenda haya kuyatekeleza ili Mungu alipishe kizazi, yeye hakulipishia Mungu kizazi kama vile alivyokuwa Mungu anataka kulipishiwa. Mungu alikuwa anataka watu wale waangamizwe. Mungu alikuwa anataka watu wale wapotee, kusionekane kitu kitasimama tena, maana walitenda uhaini kuharibu watu wa Mungu. Praise Jesus. Leo kuna watu ambao wanaharibu watu wa Mungu. Leo kuna vizuizi vinawekwa kwa watu wa Mungu. Leo kuna watu wanatumia majini na maroho za ushirikina na uchawi kuharibu biashara za watu wa Mungu. Lakini Mungu hayo yote ameatia moyoni mwake. Anataka tuwe muamini, anataka wewe ukae tu katika njia zake akulipishie kizazi. Biblia inasema ya kwamba alipotumwa akafanye yale hakuyafanya. Alienda akahurumia wamama aliyokuwa anawaona wazuri, akasema hawa wamama wanaweza kuwa wamama wa kanisa. Akahurumia vijana aliowaona wazuri, akasema vijana hao wanaweza kuwa wa kanisa. Hivi hata wakitenda dhambi siwezi kuwakemea kwa sababu watatoroka kanisa waharibike. Sitawakemea hawa wazee kwa sababu watakuwa wakiwakemea, maybe wanasimama na miradi ya kanisa. Akaharibu, kwa sababu Mungu hakukuwa anataka kuona mtu wowote wa Agagi amebakia. Mpendwa Mkristo, ndani ya moyo wako kuna mambo ambaye Mungu anataka uyaharibu siku ya leo. Kuna mambo Mungu anataka usiyahurumie, mambo ya chuki na wivu na fitina, mambo ambaye ni ya ushirikina na uganga na uchawi, mambo ambaye ni mambo ya kujiinua na kiburi. Mungu hataki uyabakishe, kwa sababu mwenye kiburi lazima ataangamizwa. Lakini Mungu anataka hayo yote uliyo nayo ndani ya moyo wako uyaangamize. Kuna mengine unaona ni mazuri sana, inakufaa sana. Kuna mengine unaona kwamba kuyatumia inaletaga hela, kwa sababu inaweza kuwa unaongeaga mambo ambaye ni ya uongo, unaona uongo wako na kusaidiana. Mungu anataka uangamize uongo. Mungu hataki ubakishe kauongo hata kadogo ndani ya moyo wako. Lakini unasema haka ni kazuri, kwa sababu nikiambia huyu mtu kweli naona kwamba ni kama sitafaidika, nikimwambia hivi naona kwamba sitaendelea. Mwambie ukweli ndugu yangu, mwambie ukweli wa mambo, akudharau na akukatae, lakini uhesabiwe una haki mbele za Mungu wako, na hapo ndipo utakapobarikiwa. Bwana apewe sifa. Mkristo wa Mungu, ningelitaka siku ya leo uangalie neno hili kwa makini na ujichunguze ndani ya moyo wako, ya kwamba watu wengi wamekuwa wanatenda dhambi wakijidai kwamba hata nikipata hizo pesa nitaenda nitatoa fungu la kumi, nitaenda nitatoa sadaka. Mungu hana haja na sadaka yako. Mungu ana haja na moyo wako uwe mkamilifu mbele za Mungu. Bwana apewe sifa.
Mungu sio kwamba anaangalia sadaka zako. Kutoa ni kuzuri sana, kutoa sadaka ni mzuri, kutoa fungu la kumi ni mzuri, lakini sio hiyo inafurahisha Mungu. Mungu hana haja na sadaka, ana haja na sadaka ya moyo wako. Moyo wako utoe uwe sadaka kwa Mungu. Mungu hana haja na hayo mengine, anataka utoe moyo wako uwe sadaka nzuri ya kupendeza Mungu. Lakini kama hutaangamiza yale mawazo mabaya, hutaangamiza zile njia mbaya, hutaangamiza hizo fikira mbaya, na kuhakikishia kwamba Mungu hatakuwa pamoja na wewe na hakuna mahali utafika, kwa sababu usipotenda yale yanaagiza, hakika Mungu hana haja na wewe tena. Sikiliza, Mungu anaweza kuachana na wewe na uwage ukisema Yesu ni Bwana. Mungu anaweza wachana na wewe na uwage ukishukuru Mungu na kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini kumbe Mungu alikuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu haukutii sauti yake Mungu, ulitii mawazo yako, ukatii mawazo ya binadamu ili wafurahishe, naye Mungu akakuchukia. Sikiliza, wakati huyu mfalme alienda kwa Agagi, akaenda akashika mfalme Agagi akamweka kwake, akashika kondoo zile zilizonona akajiwekea, na akajihesabia haki kwamba hizi kondoo nitachinjia madhabahuni mwa Mungu, nishukuru Mungu. Akasema hawa wasichana ama hawa mama watakuwa na sifu Mungu au wanasimama katika hali ya Mungu. Akajihesabia haki ili Mungu aonekane kwamba ni mwenye makosa, kwa sababu unapokataa kuondoa kile kitu Mungu amekwambia ili ufurahishe wanadamu, ni kumaanisha Mungu ni uongo, wewe ndio kweli. Na hivyo hamtaambatana na Mungu hata kidogo, hamtatembea na Mungu hata kidogo. Hakuna siku hata moja mtapatana na Mungu, kwa sababu wewe unataka kuwafurahisha wanadamu, lakini Mungu wako huna haja na kumfurahisha. Mungu anataka umfurahishe yeye mwenyewe, uachane na wanadamu, usitii sheria anayokuwekea, uachane na kutii sheria wanadamu. Na ukifanya hayo, Mungu wa mbingu atakutenda mema. Hebu sikiliza maandiko hapo, tuko katika mstari wa 22 kama nilivyokuwa nimekuambia msikilizaji, tutasoma mstari wa 22. Inasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mpendwa wake Bwana, kutii ni kutii gani? Ni kutii kwa neno la Mungu, ni kuangalia moyo wako ni wapi ulipopotoka. Nikasema mara nyingine dhamira yako inaweza kuwa inakuambiaga jambo unalotenda hili sio nzuri, inakuambiaga njia hii unaendeaga sio nzuri. Unaweza kuwa mama ukaenda njia ambayo mimi sijui, unaweza kuwa msichana ukaenda njia mimi sijui, lakini Mungu mwenyewe anajua, na Mungu anakuambia na kwamba achana na njia zisizo nzuri. Kutii ni bora kuliko kila dhabihu. Kwa hivyo hata ukifanya hapa jambo lolote lile na utoe sadaka na ufanye vizuri sana, utoe fungu la kumi, lakini kutii Bwana hakuko ndani yako, hizo zote unafanya ni kazi za ufunguo za hazina maana. Ni vyema siku ya leo ili tuonekane watu wema mbele za Bwana. Mpendwa wa Mkristo, ni tutii Bwana, sio tuonekane tu kwa macho, ni tutii Bwana vile anavyotaka kufanya tufanye, na tukimtii katika mambo yote, na mwambie na kwamba tutabarikiwa. Sikiliza nikwambie, mtoto mwenyewe uliye naye akiwa mtoto mzuri anakutii, unajua ukimwambia jambo hili anakutii, au bibi uko naye anakufurahishaga, wakitoka mahali umetoka, ameosha nguo zako, amepiga pasi, amekupigia kiatu laki, amefanya kila kitu kizuri, lolote unalotaka anafanya, hata hujamwambia yeye mwenyewe anajitolea anafanya, na kuhakikishia kwamba utakuwa unambariki hata kabla hajakuomba kitu. Ni kweli ama si kweli? Lazima utakuwa unampea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anagusa moyo wako kwa matendo mema anayotenda. Amen. Naye Mungu anataka mtu anatenda mambo mema, unafanya mambo mazuri ya kumpendeza, na utakapofanya mambo mazuri ya kupendeza Mungu na kuhakikishia hapo ndio naye Mungu atakuwa na kubariki, hata sio yeye utamwambia, bali anajua jinsi unavyotaka hata kabla hujaomba. Ndio Biblia inavyosema na kwamba anajua vile tunavyotaka hata kabla hatujaomba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio na kwamba wewe una dhabihu unatoleaga Mungu ambaye inaweza kumpendeza, ila kutii peke yake.
Kutii Mungu peke yake ndio Mungu anataka, na kutii ni kulitii neno lake na kuuliza ni wapi neno lake naendaga kombo nalo, ili kwamba niweze kurekebika na niweze kurudi katika njia za neno la Mungu, ili nami niwe nikibarikiwa, wenzangu wakibarikiwa. Bwana apewe sifa. Kilio na machozi zinatoka kutotii, maana nasema tukitii tutakula mema yote ya dunia ni yetu kama tutamtii Bwana. Amen. Kwa hivyo kama tunaweza tii, Mungu ataachilia mema yake, Mungu ataachilia baraka zake, Mungu ataachilia kila kitu chake kwa sababu ya kutii. Praise Jesus. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, siku ya leo ningelitaka kutii. Hebu tutii sisi wote, uangalie ni wivu gani naye, ni wivu gani, machekenyo gani, ni mambo gani ulionayo unafanya hapa haipendezi Mungu. Chuki, wivu, fitina, machekenyo, kuinuka, kiburi tunachotembea nacho kwa maisha haya tukiondoe. Hiyo ni chukizo mbele za Mungu wetu. Na kutii ni kuzuri, anasema kutii ni bora kuliko mafuta yoyote, na kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Hebu angalia mstari wa 23 unasema, na hapo ndio nitafikisha kitabu hiki, unasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na kukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umekataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sikiliza, kutotii ni kama uchawi. Sema ni kama uchawi. Kutotii ni kama uchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekataa kutii, sasa umekuwa mchawi. Unaweza kujionaga kwamba saa zingine mimi hapo nimeokoka Yesu, lakini kutotii kunaleta uwe mchawi. Mungu anaona uchawi kwa kutii, kwa kutotii kwako. Mungu anakuona mchawi wa ajabu. Na hivi ndio anaona na kwamba anasema na kwamba na kwa sababu umekataa kutii nami nimekuacha. Listen carefully. Kwa kutotii Bwana, Bwana anakuacha. Na hivyo inaleta uone kanisa zote, watu wote wanapiga kelele ya kwamba naomba sioni kama Mungu anasikia, naomba kama nabii alinitabiria ni kama hakutabiri vizuri. Hata akitabiri vizuri na kuna dhambi ndani yako umekataa kuiondoa, hakuna lolote litasaidika ndani ya maisha yako. Na hivyo watu hawataki kuambiwa kwa sababu mnataka muambiwe tu, mtatajirika, mtainuliwa, mtabarikiwa. Mimi siko kwa kubarikiwa na kutajirika, hiyo ni mapenzi ya Mungu. Waliotajirika wote sio kwamba walihubiriwa neno. Ni kweli ama si kweli? Watu waliotajirika si kwamba ni Wakristo. Kuna watu makafiri wa mwisho ambao wametajirika, pesa zao hazina hesabu, lakini hata wengine walizipata kwa kuua. Lakini mimi nataka kuongea kwa mtu ambaye amemkubali Kristo ndani ya maisha yake. Kama wataka baraka, lazima utii, na ukitii mema yote ya dunia utayapea. Amen. Ukitii utazidi kuona Mungu kwa njia iliyo kuu zaidi kuliko vile unavyofikiria maishani mwako. Yaenda ikawa kipimo unajipimiaga ni kidogo zaidi, lakini ukitii utaona mambo makubwa sana mbele za ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Mika 8:6 mstari wa 8 inauliza, nimwendee Mungu na nini? Ukianzia hapo 6 inauliza, nimwendee Mungu wangu na nini? Na kondoo zilizonona, nimwendee na matanki ya mafuta ili nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza ili Mungu anipende. Lakini Biblia inasema Mungu anataka nini? Ila kutii na kunyenyekea mbele za Mungu wako. Bwana atusaidie sana. Mungu hakuna lolote anataka kwako, ni kutii peke yake na kunyenyekea Mungu wako ili aweze kukuinua, ili aweze kukubariki, ili aweze kuachilia utajiri juu ya maisha yako unaohitaji. Kumbuka na kwamba sio lazima utajiri uwe ni pesa, unaweza tajirika. Nikasema hapa kuna watu walikuwa na maono mwanzo wakihitaji kwamba watasoma wawe daktari. Na kumbe Mungu naye amekuweka uwe daktari kwa njia zingine. Maybe una masomo ulipofika form 4 ukaanguka mtihani haukuendelea. Ukaona kwamba ni kama mambo yamefika mwisho. Mungu anaweza, ukitii Mungu hata sasa anaweza akakufanya daktari ambaye utakuwa unaombea watu wanapona. Nikasema ukiombea mtu apone, siwe ni daktari. Ukiombea mtu aliye umevunjika mguu nyoroke atembee, siwe ni daktari. Kwa hivyo haijalishi haukusoma pale, lakini kitu kinachojalisha ni kwamba utii neno lake Bwana. Amen. Na ukitii neno lake Bwana utaona mambo makubwa yale itatendeka ndani ya maisha yako.
Mungu atabadilisha anga yako, maono yako haitakufa. Yale maono Mungu atayabadilisha, ayalete kwa njia ingine usiyoyafikiria katika maisha yako. Amen. Bwana apewe sifa. Yeye ikiwa ulikuwa unataka uwe lawyer, lakini Mungu akubadilishie maisha, akufanye kuwa kanza, uwe na kanzo watu katika mambo haya na yale mengine, na kuteteaga watu katika mambo mengine na mengine, ya kupatanisha watu, lakini wewe umekigairi, mambo haya haitatendeka kwako. Wacha kugairi. Sikiliza neno la Mungu, utii Bwana. Mika kauliza, niendee Mungu na nini? Alishikwa. Kwa sababu ukienda na sadaka Mungu nikasema hapa, kama Mungu anataka sadaka za kondoo, ana swala wengi sana msituni, wote ni mbuzi wake. Ni kweli? Ana buffalo katika zimejaa hapa, hata ukienda hapa lake buffalo ni wengi sana. Akitaka ng'ombe atachinja hizo buffalo, na buffalo ni ng'ombe. Akitaka maziwa atakama hizo buffalo. Kwa hivyo nini utamwendea nacho sasa wewe? Mungu ana kila kitu. Bwana apewe sifa. Anataka unyenyekevu, anataka kutii, anataka unyenyekevu na utii neno lake, na ili akukamilishe na akufikishe mahali ambapo hakutarajia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ana mpango juu ya maisha yako, nimekuambia hata kama umefeli form 4, hata kama umeingia university na ukaona kwamba hakuna kazi, maybe degree ulio nayo haikufaulu kazi, Mungu ana degree yake atakupea, atabadilisha hiyo yako tu kidogo tu, akupe degree aina nyingine, na itakuwa inakufaidi zaidi ya ile degree uliyokuwa unafikiria. Amen. Bwana apewe sifa. Mungu ana uwezo wa kubadili kila hali. Mungu ana uwezo wa kutendea kila hali, mradi aone mtu wake amebarikiwa. Wapendwa wake Bwana, tutii Mungu na tutaona mema ya Mungu. Amen. Hebu tusome naye katika kitabu cha Marko 13 12 mstari wa 33. Tuone namna gani hapo Mungu Yesu anaongea kuhusu kitabu cha Marko, na Mungu atatubariki mpendwa. Marko 12 mstari wa 33. Marko 12:33 nasema hivi. Ngoja nipate. Nasema, na kupenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kupenda jirani yako kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Unaona, Mungu anasema upende Mungu kwa moyo wako wote na nguvu zako zote, na haya na kupenda jirani yako kama nafsi yako, na haya yote inapita dhabihu na sadaka zote unaweza ukimtolea Mungu. Hiyo inaweza leta ukabarikiwa, hiyo unaweza ukapata baraka. Mpendwa Mkristo, unaponisikiliza leo, ni watu wangapi hujawahi kusamehe moyoni mwako? Jiulize na uangalie ni watu wangapi hawa wote hujawasamehe, ujue wamefunga baraka zako. Sasa haubarikiwi, sasa hakuna lolote linaweza tendeka, hili nchi haiwezi kuingia ndani yako, hata kama utaombewa uponyaji. Na that is why unasema na kwamba niliombewa sikupona. Mungu hawezi kuponya wewe, kwa sababu Biblia inasema kama wataka kusamehewa, nawe nendo wasamehe walio na deni zako, ili kwamba nao usamehewe. Mpendo wake Mungu, ni wakati gani utaona kwamba tuko na hali ya kusamehe ili nasi tusamehewe? Na tukisamehewa tumetenda haki ya Mungu na baraka za Mungu zitakuwa nasi. Kuna hali ya kufanikiwa na Mungu, kuna hali ya kubarikiwa. Mafanikio hatuna, baraka hatuna. Kwa nini tunakosa zote? Kwa sababu tumekataa kutii neno la Mungu. Siku ya leo ningelikuomba mpendo wake Bwana, tutii neno la Bwana. Ukubali tubadilike, ukubali mawazo yote ambaye haipendezagi Mungu. Moyo wako, ndani ya moyo wako kuna dhamira, na ile dhamira ikiwa hai lazima iwe inanena kwako, inakwambiaga hii si nzuri, hii ni nzuri, fanya hivi utabarikiwa, fanya hivi na utaishi. Lakini saa zingine tunaghairi ile dhamira inayotuambia. Ni mara ngapi hata umewahi kuambiwa usipite hii njia? Ni dhamira yako tu, na unapoipita mambo mengine inabadilika, au unaona shida, unasema na nilikuwa nimefikiria nisiipitie, but uko too late. Already imetendeka yale ilikuwa inatendeka. Kwa hivyo hiyo kusema na kwamba nilikuwa nimesikia, hiyo haifaidi. Acha usikie mara ya kwanza na uchukue hatua ya kwamba usiyatende. Amen. Wacha kuendaga kuregret baadaye, hiyo haitaponya. Heri kuzuilia kuliko kuponya. Mpendwa Mkristo, dunia yetu ya sasa inahitaji kutii Mungu.
Inahitaji tusikilize Mungu anasema nini leo. Inahitaji tuondoe kila uchafu na kila taka ziko ndani ya roho zetu, tuziondoe ili tukubalike mbele za Mungu, ndipo sasa tupate baraka za Mungu. Ni miaka ngapi tutaishi maisha ya kusuguka suguka kama stagnant water, maji ambayo iko kwa bahari ambayo haina outlet tu, inakaaga tu. Na ukiangalia maji nyingi hazina outlet, haikuwagi maji ile safi, inakuwa already maybe ni maji ya chumvi. Kwa nini? Kwa sababu haina njia ya kuingiza ama kutoa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema siku ya leo tuondoke katika mahali pale, tuondoe kila njia, tuondoke katika kila maeneo ambayo tunajua ya kwamba inaleta kutotii Mungu wetu, na tukitii tutaona baraka za Mungu. Kumbuka na kwamba nilikuambia Elisha alipoitwa alitii, akamwambia Bwana, akakubali, akamwambia Eliya, wacha nikufate. Akaenda akateketeza ng'ombe zake. Ni kutii, alitii kwa sababu alijua katika kutii kuna baraka, na akaenda akabarikiwa. Mambo ambayo hangeyafika ndani yake katika zile mali alikuwa nazo, mahali hangelifika katika masomo yake, Mungu akamfikisha kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana apewe sifa. Hakuna ujuzi unasema kwamba nilisoma sana mpaka leo naweza kufufua mfu. Hakuna masomo aina hiyo. Lakini alijikuta kwamba Elisha anafufua kwa sababu ya ujuzi wa Roho Mtakatifu na vile Mungu alivyokubali kutii wito wa Mungu. Amen. Na wewe siku ya leo, mimi nikwambia na kwamba na wewe siku ya leo kubali kutii Mungu, na utakavyokubali kumtii utaona mambo makubwa ndani ya maisha yako. Hautakuwa the same again. Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atatembea na wewe. Lolote utakalokuwa unainulia kulifanya litakuwa linaletwa na Mungu ndani ya fikira zako, na ukilifanya litakuwa na kufanikiwa na kubarikiwa. Maana sio wewe, bali Mungu atakuwa kwenye akili zako akuelekeze na akuonyeshe yale utakayofanya. Kwa hivyo kubali tu, usikatae, usigairi. Huyu mfalme aligairi, na alipogairi aliambiwa maneno ya ufalme imeondoka. Na wewe unaweza kuondolewa ufalme wa mbinguni bila kujua kwa sababu ya kugairi kwako. Ningelikuomba mpendwa, usiondolewe ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni wetu na watoto wetu, lakini kubali kwanza wewe ukubalike, ndiposa ukaokoe mtoto wako, ukubalike ndiposa ukaokoe dada zako, ukubalike ndiposa familia yenu ikubali kuja kwako. Sikiliza, kutotii kwangu na kwako kunaweza leta dada yangu asiokoke. Kisha na maana atakuwa ananiuliza, tangu uliokoka ni nini umetendewa? Tangu uliokoka ni nini umeona? Tangu umeokoka ni mabadiliko gani? Kumbe hakuna mabadiliko, kwa sababu moyo wako sijakubali kuondoa kila takataka na uchafu ili Mungu alete mabadiliko. Amen. Bwana apewe sifa. Lakini kama nitakubali kubadilika na kuachana na vyote, Mungu atatenda mambo makubwa. Mungu atakuwa upande wetu na Mungu atatutetea, hata kama ni wakati ambaye ni wa matatizo ya uchumi wa dunia na ekonomi zote dunia zimeharibika, Mungu atatuinulia ekonomi ndani ya maisha yetu. Amen. Unajua Mungu anaweza tengeneza ekonomi yako, lakini dunia inalalamika. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hata saa hii dunia inalalamika. Kuna mtu ambaye saa hii anaigizaga kuliko mbele. Mnakubaliana nami au la? Ya zile kampuni zinatengeneza hizi maski zinaigiza pesa kuliko mwanzo. Ni kweli ama si kweli? Sanitizer wale wanatengeneza inaigiza, wanaigiza hela kuliko mbele. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaweza kukufunulia mlango wa baraka hata kama dunia financial mambo yote imeharibika. Kwako mtu wa Mungu haijaharibika, imeharibika ya dunia. Mbinguni hakujaharibika, mbinguni hakuna corona, mbinguni hakuna economy imeanguka, economy ya mbinguni imeongezeka. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama tuna maporomoko nchi yetu ya Kenya, mjue hata kama ardhi zinaporomoka, hata kama mvua inaharibu, Mungu kwetu, kwake kuna baraka. Kwa Mungu hakujabomoka mahali, kwa Mungu kuko salama. Amen. Bwana apewe sifa. Wakristo, ukienda baharini, samaki wamejazana, samaki wanaendelea kuzaana, ni utajiri wa Mungu. Amen. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ningelikuomba jambo moja, mtii Mungu. Usikilize mausia ya Mungu. Usikilize unapoonywa kuachana na dhambi. Usikilize unapoambiwa wachana na dhambi na anasa na mambo mengine. Kubali kukaa katika Bwana.
Hiyo dhambi ya anasa inaweza kaleta ukadumu shidani tupu miaka yote, watu waulizanage nani aliyekuroga, kumbe haujarogwa, ulijiroga. Na ukitaka kujiondoa kwenye uchawi ni kuacha hiyo na kukaa katika ufalme wa Mungu. Amen. Bwana apewe sifa, na utabarikiwa na utafanikiwa. Mungu wa ajabu awabariki, Mungu awainue, Mungu awazidishie neema yake. Mkristo mpendwa, sitaki kukuchocha sana, nataka nikufikishe hapo, nikuambie hivi: Yesu Kristo anakuhitaji. Yesu anataka akutumie kama vile alikuwa anatumia Samueli. Yesu anataka akutumie kwa njia iliyo kuu sana katika kueneza injili yake na katika kuenenda, katika kupeleka ujumbe wake. Lakini wewe mwenyewe unazidi kugawiri, hutaki kusikiliza sauti ya Mungu wako kwa sababu unaangalia manono ya dunia, unaangalia ng'ombe, unaangalia nini, unaangalia mambo gani, unakosa kusikiliza sauti ya Mungu. Achana na hayo yote. Kubali tubadilike, tukubali tugeuke, tumrudie Bwana, na Bwana wa ajabu atatubariki. Ninamaliza ujumbe huu nikikwambia na kwamba ninapoenda kuomba na wewe, kama kuna jambo unajua ndani ya moyo wako limekuwa shida kuliacha, sasa hivi isilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu peke yake linawezekana. Isilowezekana kwa mtu, Mungu analiweza. Sasa hivi ninapokamilisha ujumbe huu, nataka nikuombee. Na nikikuombea, kama uko mahali kwa nyumba unanisikiliza, popote huko, kama ni mahali unaweza kuacha ile unafanya, unaweza acha, na utasikia na tutaomba na wewe, na Mungu atakutenda mema. Yale yote ambayo unaona na kwamba imekuwa kizuizi kikuu cha kuleta uende hiyo hatua nyingine, leo nimetumwa na ujumbe huu kwamba Mungu anaweza. Wewe kama umeshindwa, Mungu anaweza. Najua ya kwamba maybe kuna jambo na regret all the time kwa sababu najikutaka katika hilo jambo, lakini leo nimetumwa ni Bwana nikwambie Mungu anaweza. Simama juu kama unasikiliza, na kama mahali uko umeketi chini, usisije ukisimama juu. Nataka uinamishe uso wako tu, na Mungu atakutenda mema ninapoenda kuomba. Kubaliana nami, urudie ombi hili nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimejaribu sana jambo linalonisumbua, lakini Mungu, hata kama sijalitaja, uona lijua ndani ya moyo wangu. Hakuna lililo ligumu kwako. Siku ya leo ninatubu hizo dhambi, ninakataa kuwa mtumwa wa shetani, ninakubali kusikia sauti yako na kuitii Bwana. Ingia ndani ya moyo wangu, uondoe chochote ambaye ni kinyume na mapenzi yako. Kristo Yesu, ukae ndani ya moyo wangu ili uwe mfalme na mtawala ndani ya maisha yangu. Nimesikia ujumbe huu na nimesikia ni mimi umenenea, maana nimeona dhambi yangu imezuia nipanuke. Nataka kupanuka na sipanuki. Nataka kufanikiwa najikuta sifanikiwi kwa sababu ya dhambi iliyo ndani ya moyo wangu. Leo ninaitubu na nimeamua kuiacha. Nipe nguvu na uweza. Teka mawazo yangu nyara, uyaongoze na uyaelekeze, ili isipatwe tena na yule muovu. Asante Bwana Yesu. Leo navuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunihurumia, kuniokoa na kunikomboa. Yesu mwana wa Mungu, nimekunywa damu yako leo uliomwaga katika Kalvari. Yesu Kristo, ilitoka kwenye vuvu la kichwa yako, ikatoka kwenye mikono yako, ikatoka kwenye mbavu zako na miguu yako. Leo naikunywa, ioshe damu ya mwili wangu, inilipie kila deni zote shetani alinidai. Tangu siku ya leo, Yesu, niwe nitakutumikia. Nijaze na Roho Mtakatifu awe akinifundisha Na kunielekeza kwa njia za utakatifu wako. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naokoka na kuamini. Amen. Naenda kukuombea kwa ajili ya magonjwa na tatizo zote ziko ndani ya moyo wako. Amini hivi sasa na utapokea nguvu hapa.